Naomba nikusalimie tena katika jina zuri la Yesu. Hongera kwa kuwepo tena nyumbani mwa Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema na kwa kibali kama hichi. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay. Na tulianza jana semina yetu, na jana tulikuwa zaidi sana tumejikita tu kutaka kumtambulisha Roho Mtakatifu ni nani ili tumjue, na si kana kwamba labda hatumjui. Tunamfahamu, lakini bado tunazidi kuendelea kumfahamu. Unajua, unaweza ukafikiri unamjua Mungu, lakini bado hatujamjua Mungu bado. Yaani kila siku Mungu ni mpya. Yaani huwezi ukasema nimeshamaliza kumjua Mungu. Labda tu ukifika mbinguni unaweza ukasema nimemaliza. Lakini kiukweli Mungu kila siku ni mpya. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu jana tuliangalia, na ujumbe wetu ulikuwa ubatizo katika Roho Mtakatifu. Na andiko la msingi ni Matendo ya Mitume. Nifungulie hapo Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na 5 unasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu alibariki neno lake. Na tulianza jana tukaangalia kwenye eneo la kwanza, tulizungumza Roho Mtakatifu ni nani. Tukawa tumeleta majibu yako mengi tu. Lakini tukaenda kipengele kingine tukaanza kuangalia ubatizo ni nini. Sitaki kurejea yote. Tukaona ubatizo ni kuzamisha au kuingiza ndani ya. Sasa tunapozungumza ubatizo katika Roho Mtakatifu, tukasema maana yake sisi tunatakiwa kuzamishwa au kuingizwa ndani ya Roho Mtakatifu. Na tukasema nani anayebatiza katika ubatizo huu wa Roho Mtakatifu? Ni Yesu Kristo. Yesu ndiye anayebatiza katika ubatizo huu wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na jioni ya leo nataka tuende kipengele cha tatu. Sitaki kurejea hayo, ni mengi nilisema jana na nilikuwa tunajaribu kuweka msingi. Sasa kipengele hichi cha tatu nataka tuangalie sifa. Sifa za mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Sifa za mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Sasa Yesu hambatizi kila mtu, lakini kuna watu maalum ambao Yesu anawabatiza katika ubatizo huu. Tunapozungumza ubatizo katika Roho Mtakatifu, hakuna tofauti na kusema kujazwa Roho Mtakatifu. Tunapozungumza ubatizo wa Roho Mtakatifu, wakati mwingine wanasema kushukiwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoeli anasema, Yoeli alikuwa anatabiri, anasema siku za mwisho Bwana Mungu atamwaga Roho wake juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo wakati mwingine kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni kumwagiwa Roho. Lakini sasa jioni ya leo, sifa za mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu, sifa za mtu anayestahili kujazwa na Roho Mtakatifu, sifa za mtu ambaye anastahili kuvikwa uwezo utokao juu. Ziko sifa kadhaa. Sifa ya kwanza kabisa, lazima awe amechaguliwa na Mungu. Yaani hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ya wewe kubatizwa katika ubatizo huu wa Roho Mtakatifu au kujazwa na Roho Mtakatifu, lazima, sema lazima. Yaani lazima awe amechaguliwa na Mungu. Yaani uwe ni chaguo la Mungu. Haujachaguliwa na Mungu, wewe hautaweza kubatizwa katika ubatizo huu. Kikanuni, hata ubatizo wa maji mengi habatizwi kila mtu, hata kama maji yako mengi. Lakini swali la kwanza utaulizwa, je, unamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana?
Usipokiri ukakubali, huna sifa ya kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Jana nikasema kama ulibatizwa kabla haujamwamini Yesu Kristo, uliogeshwa. Yaani ili utimize haki yote, kwanza lazima muamini Yesu Kristo. Maana yake Yesu aingie ndani yako. Alafu wewe unapoenda kubatizwa, unaenda kubatizwa ukiwa na Yesu ndani yako. Sasa huko ndiko tunasema kuitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye sifa ya kwanza ya mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu, lazima awe amechaguliwa na Mungu. Muulize jirani yako uliyekaa naye, umechaguliwa na Mungu? Nataka nikwambie, haijalishi unatamani kiasi gani, unapenda kwa kiwango gani, lakini lazima kwanza uwe umechaguliwa. Yaani uwe umechaguliwa na Mungu. Haujachaguliwa, hii sio portion yako. Haijalishi sisi wachungaji tunatamani ujae Roho Mtakatifu, hatuna uwezo wa kukujaza. Kwa hiyo atakayetubatiza, atakayetujaza Roho Mtakatifu ni huyu Yesu, na yeye ndiye anayewajua walio wa kwake. Sasa wewe ni wa kwake au sio wa kwake, wewe ndio unayejifahamu. Na jioni ya leo hii ndio sifa ya kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia ule Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa pili. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa pili anasema hivi: hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua. Wale mitume aliyowachagua. Maana yake wako mitume ambao hawajachaguliwa. Yeye anataka hao mitume aliyowachagua. Kwa hiyo hao ndio ambao anawaagiza kwa Roho Mtakatifu. Hebu angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume tena, nenda ile sura ya pili mstari ule wa 38 na 39. Anasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa. Watakaoitwa maana yake watakaochaguliwa. Watakaoitwa na nani? Na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi hii ni kwa ajili yao wale walioitwa, waliochaguliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni ahadi maalum sana kwa ajili ya hao watu. Kwa hiyo sifa hii ni ya muhimu sana, lazima awe amechaguliwa. Sasa tunapozungumza kuchaguliwa, maana yake ni lazima uwe umechaguliwa, lakini pamoja na kuchaguliwa umekubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuongezee Matendo 19 ule mstari wa pili. Matendo 19 mstari wa pili. Akawauliza. Sasa huyu ni Paulo, alienda mahali akakutana na wapendwa. Wako kwenye ibada kama ambavyo tuko kwenye ibada namna hiyo. Ibada ya kusifu imefanyika, imeisha. Matangazo yametangazwa, yameisha. Paulo yuko anaangalia tu. Ibada ikafanyika yote ikaisha kwa taratibu na mapokeo ya lile kanisa la Efeso. Paulo akakaribishwa kama mgeni. Yeye alipokaribishwa na namna alipoiona ibada ilivyokwenda, kama mtu wa Mungu aliye na roho, aliona kabisa ni kama nimeingia mahali kwingineko. Yaani hakuona ile dalili ya kuonyesha kwamba hapa pana mwenyewe mwenye ibada. Akawauliza jambo moja tu, akawauliza, hili ndio swali, anasema akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Maana yake maana yake amefika kwenye kanisa la kirokole, sawa eh? Anawauliza hivi, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Tafsiri nyingine, mlipochaguliwa, mlipokuwa mmeokoka, mlimpokea Roho Mtakatifu? Mimi nawapenda hawa watu. Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Sasa ni Wakristo wachache sana ambao ni wa kweli. Wakristo wengi wanapenda kujiweka ni wa kiroho wakati hawana kiroho.
Yaani hata ungemuuliza mtu kamwambia, je, ulishawahi kubatizwa katika Roho Mtakatifu? Kusema ukweli kama sijawahi bado, anajihisi kama vile ni kujidhalilisha. Anaona kama vile nitajipunguzia credit. Anatamani tu, anasema ndiyo. Sasa Paulo alikuwa anauliza hivi kwa sababu aliona ibada imepwaya, ina mapungufu. Haoni dalili kwamba kuna Mungu wa ibada hii. Maana ibada yoyote ya kweli lazima iwe na Roho Mtakatifu. Hakuna Roho Mtakatifu, hiyo ibada haina maana. Maana kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kanisa na Roho Mtakatifu. Yesu aliondoka, anasema mimi sina budi kuondoka, narudi zangu kwa Baba, lakini nitamuomba Baba atawatumia msaidizi. Hauna msaidizi, nataka nikwambie unapwaya. Ibada ikikosa huyu msaidizi ina mapungufu, ina kasorobo, haina ukamilifu. Hata maisha yako yakimkosa Roho Mtakatifu yatakuwa ni maisha yenye mapungufu, yamejaa kasorobo, yamejaa udhaifu, yamejaa kushindwa. Kwa hiyo Paulo anawaambia wao watu wakasema, sisi hata kusikia kwamba kuna Roho hatujawahi kusikia. Lakini wapo kanisani ila hawajawahi kusikia kama kuna Roho, ila wamechaguliwa. Yaani kwa maana nyingine unaweza ukaokoka lakini ukawa hauna Roho, hujajaa, haujabatizwa bado, ila tayari umeshazaliwa mara ya pili. Wewe ni mtoto wa Mungu. Ngoja niseme hivi, kuishi maisha ya Kikristo panahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Naomba nikusaidie kwa namna hii. Maana kuna mtu mmoja nilikuwa nafundisha akaniambia, mchungaji, kuna ulazima gani mpaka ubatizwe kwenye Roho Mtakatifu? Mbona yule mwizi msalabani hakubatizwa na Roho Mtakatifu na alienda mbinguni? Mimi nikamwambia, na wewe ni mwizi msalabani. Kwa sababu yule alikuwa ni mwizi msalabani. Alikata shauri akiwa msalabani. Akasamehewa akiwa msalabani. Hakuweza kuishi maisha yoyote. Kwa sababu safari yake iliishia msalabani. Ameokoka, amempa Yesu maisha yake, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, mbinguni anaenda. Lakini kuishi kwenye dunia hii, hey, panahitaji uwe na Roho. Yule mwizi kama angelishuka msalabani akiwa mzima, akaamua kuishi Yerusalemu, ilikuwa ni lazima na yeye abatizwe kama alivyobatizwa kina Petro. Otherwise asingeweza kuishi maisha yenye ukamilifu. Yaani kuna changamoto ziko nyingi, huwezi kuzikabili. Kuna majukumu yako mengi ambayo tumekusudiwa kufanya, huwezi kuyakabili mpaka uwe na msaidizi, mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Na ili uwe na Roho Mtakatifu ni lazima kwanza uwe umechaguliwa. Sasa Petro anawaambia hao watu, ahadi hii ni kwa ajili yenu ninyi na watoto wenu na wengine wote watakaoitwa na Bwana. Maana yake watakaochaguliwa. Ngoja nikwambie jioni ya leo, yaani nataka nikuambie ahadi hii ni kwa ajili yako uliochaguliwa. Piga ua, nenda uendako, ni lazima uwe na hii ahadi. Hauna hii ahadi utapwaya sana. Yaani utamkana Yesu mara nyingi sana. Utaishi maisha ya udhaifu mwingi sana. Unajua siku hizi hata Wakristo wengi wanajua sana muda wa kumaliza ibada, ila hawajui muda wa kuanza ibada. Ila sio wa hapa. Yaani wengi wanajua muda wa kumaliza ibada, lakini muda wa kuanza ibada hawajui. Wakiingia wanakuja kanisani, hata kama umepatana saa 10, anaweza kaja saa 10 na robo, saa 10 na nusu, saa 10 kasoro dakika, saa 10 na dakika 5, dakika 6. Hao ni Wakristo. Lakini muda wa kuondoka hata dakika 5 isipite. Dakika 5 zikipita ameshakusanya vitu vyake vyote, ameshaweka kwenye mkoba. Kinachobakilia pale ni kuangalia tu muda. Anacheki muda, anaangalia nje, kashahama. Hayupo kabisa. Hao ni Wakristo wa leo. Ngoja nikwambie jioni ya leo, kwenye ibada za watu wa Mungu waliookoka, sisi tunajua muda wa kuanza ibada. Hatujui muda wa kumaliza ibada. Sijui kama naeleweka. Ibada za watu wa Mungu waliookoka wanajua muda wa kuanza ibada, ila muda wa kumaliza ibada hawajui. Mwenye ibada anayeamua ibada iishi saa ngapi ni Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tumejitengenezea liturujia. Ngoja niwaambie, nilikuwa nafanya semina kanda ya Ziwa, Musoma, eneo lile la Tarime.
Nilifika siku ya kwanza nikafundisha, nikaona jinsi mambo yanavyokwenda. Siku ya pili nikakaa na mchungaji, nikamwambia mchungaji, naomba kama kuna sadaka au mnatoa sadaka, mtoe sadaka kabla hatujaendelea. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia siku zinazofuata kuanzia leo sadaka hazitatolewa. Akaniambia kwa nini mchungaji nasema hivi? Nikamwambia Roho Mtakatifu akishuka nani atakumbuka kwamba kuna kutoa sadaka? Nikamwambia kabla sijasimama hakikisha watu tumetoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu nataka ibada kuanzia leo na kuendelea. Mchungaji usifunge ibada. Mwache Roho Mtakatifu afunge ibada. Unajua mchungaji hakunielewa, aliona kama analeta tu story kwa sababu analijua kanisa lake. Na mimi nilikuwa nimejipanga huko nilikotoka, nimekaa na Mungu vya kutosha. Nikasimama nikasema neno la Mungu. Nilikuwa nazungumza semina zile za uamsho. Nikaongea, nikaongea. Baadaye ukafika mahali hata kabla sijamaliza Roho alishuka. Na aliposhuka Roho Mtakatifu hata na mimi nikashindwa kuendelea kuhubiri. Unajua jana nikakwambia akishuka mimi sina budi kupungua. Kwa sababu Roho Mtakatifu akishuka akaanza kuwahudumia watu, nani zaidi ya yeye? Nani zaidi ya yeye? Kwa sababu tumekuja hapa kukutana na Mungu. Watu wana stress zao, wana matatizo yao, wana changamoto zao, wana madeni yao, wanadaiwa, hawajui hata mahali pa namna gani walipe hayo madeni. Wengine wametishiwa kufukuzwa kazi, wengine ndoa zao zinapepesuka, hazina stamina, wengine maisha yao hayaeleweki, wafanye nini? Wanatamani wakutane na Mungu wamalizane naye. Na mwenye majibu ya changamoto ulio naye ni moja tu, ni Mungu peke yake. Wengine watakufariji tu, watajaribu kukutia moyo kwa maneno, lakini mwenye uwezo wa kukuchomoa kwenye hiyo shida ni Roho. Tumekuja hapa tukutane na Mungu, na Mungu ndio Roho Mtakatifu. Yeye ana habari zako, ana taarifa zako. Mchungaji akasema okay. Unajua aliposhuka, mimi nilikusanya vitu vyangu na mimi nikatafuta wingu la kukutana naye. Nikaanza kivyangu na nena kivyangu. Watu wamefurika, mapepo yanalipuka. Tukaanza kuwasaidia wale ambao mapepo yamelipuka. Mchungaji akakimbilia mic, akaanza kuimba wimbo ili angalau awarudishe watu kwenye format ili wakatoe sadaka. Yaani anapoimba wimbo ni kama anawaambia watu, anamwambia Yesu wajaze zaidi. Yaani anapoimba nyimbo ndio pepo zingine zinafumuka zilikuwa zimelala usingizi. Alafu na wengine ndio wanazama zaidi, wanazama zaidi, wanazama zaidi, wanazama zaidi. Mimi nikaona okay, muda umeshaenda, mimi nimeshamalizana nangu na Mungu, nikakusanya vitu vyangu nikachomoka. Mchungaji naye ikabidi anifuate. Nikasema nilishamwambia. Nimeenda mpaka guest nilipokuwa nimefikia, haikuwa mbali na kanisa. Nilikuwa nasikia kilio cha Roho Mtakatifu, bado watu wamekamatwa kanisani saa 3, saa 4 hawajaotoka kanisani bado. Na hiyo ndio Pentecost. Na hayo ndio makanisa ya kilokole. Kuna watu tumekuja kwa Yesu, tumechaguliwa hivi karibuni, hatuijui dini ilikotoka. Nataka niwaambieni, wakati mwingine tunatumia akili sana kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu hapahitaji akili, panataka roho. Ni lazima ufike mahali ujimwage, umwachie Roho Mtakatifu maisha yako. Roho Mtakatifu akutembelee, ibada zako na maombi yako yabadilishwe. Usiwe na maombi yale ya Salamu Maria. Uwe na maombi yale ambayo sio ya kwako. Atakaye finalize yale maombi ni Roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sifa ya kwanza lazima awe amechaguliwa. Hawa wenzetu walikuwa wamechaguliwa. Ndio maana nasema, je, mlipoamini mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia kama kuna Roho hatujaisikia. Pengine Paulo akasema ndio maana nimeiona ibada ina mapungufu, ina kasoro. Sioni mguso wa Mungu kwenye ibada. Unajua Paulo hakuomba semina, alisimama akaanza kufundisha saa ile ile. Yaani kuna majitu, yani nimekaribisha kukusalimia kwenye kanisa la watu, nilianza kufundisha saa ile ile. Nikaanza kuambia jamani, Yohana alibatiza ubatizo ule na nini nini, nikaeleza, lakini baada ya hapo kuna ubatizo mwingine ambao ni wa muhimu sana. Akazungumza habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, baadaye akaweka mikono juu yao. Mbona walianza kutabiri? Wale wale ambao walikuwa wako kimya walianza kuwa manabii.
Nataka nikwambie, akitutembelea sisi ni manabii. Haleluya! Na lazima ujifunze kujiachilia. Cha kwanza ni lazima niwe nimechaguliwa. Na hakikisha umechaguliwa. Na bila huyu Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, mbinguni hutaenda. Kwa maisha ya duniani, I say, utamkana Yesu. Utaishi maisha ya uongo uongo. Hautatumika sawa sawa. Utakuwa mwizi wa zaka. Utakuwa ni mtolo. Utapwaya sana. Anayetusaidia ili tuweze kuwa wakamilifu ni Roho. Yaani si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Mungu asifiwe. Yaani ndio maana jana nimemsema sana na nilitumia muda mwingi. Alo, tamani sana. Tamani sana. Usikubali kabisa kuja kama ulivyokuwa umekuja alafu urudi na hali ile ile. No. Mungu asifiwe. Sifa ya kwanza hiyo. Sifa ya pili. Sifa ya pili, lazima awe ana njaa na kiu ya haki. Hii ni sifa ya pili ya mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Lazima awe ana njaa na kiu ya haki. Unajua wapenzi, nataka niseme hivi, ukiwa na njaa na kiu ya haki, nataka nikwambie unaweza ukajaa Roho Mtakatifu hata kabla ya muda, hata kabla hatujafika mwisho wa ibada. Ukiwa na njaa na kiu, una njaa, yani una shauku, unatamani, yani hautasubiri mpaka ibada, wala sio wewe. Ile njaa yako utajikuta tu ghafla huwezi kuanza kuongea lugha ya kawaida, na hauwezi ukakaa kimya. Utajikuta mdomo umefunguliwa, unaanza kutamka maneno ambayo hujawahi kuyasikia. Niliitwa kwenye kambi moja, ilikuwa ni kambi la kina mama. Wakati huo tulifanyia kwa mtumishi wa Mungu pale Iyunga. Sasa na mimi nilikuwa niko kipindi kile nilikuwa niko Tukuyu. Nikawa nimeitwa kuja kufundisha. Siku hiyo nimefika pale nikakuta wenzangu wameshafundisha wamemaliza. Na mimi nikaingia, nikakaa, sifa ikaendelea kidogo nikakaribishwa. Na nilikuwa nazungumza habari ya Roho. Nikasimama, niliposimama tu nikaanza kuongea habari ya Roho Mtakatifu. Nilitumia dakika 9. Ile dakika ya 9 inagusa, ibada yangu iliishia hapo. Mama moja alikuwa amekaa katikati. Yaani alilipuka tu, akalipuka, akaanza kunena kwa lugha. Yaani alipoanza kunena kwa lugha, wakati natoa utangulizi, nazungumza ile shauku na hamu ya kumpokea Roho Mtakatifu, atakusaidia, atafanya hivi na vile. Wakati nazungumza, yule mama alijaa. Yaani wakati ananena, anaendelea kunena, anaendelea kunena, wakati mimi nimesimama, na wengine wakaanza kujaa. Na wengine wakaanza kujaa. Na wengine wakaanza kujaa. Ibada iliishia hapo. Watu wakafurika Roho Mtakatifu. Unajua iko hivi, kujazwa haraka au kuchelewa sana kunategemea na namna gani umejiandaa. Shauku yako ndio itakayoamua. Sijui kama naeleweka. Yaani ile njaa yako, shauku yako, kiu yako. Una kiu kiasi gani? Mathayo 5 ule mstari wa 6 inasema nini? Mathayo 5 ule mstari wa 6 inasemaje? Hebu twende hapo haraka kidogo. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sasa wasio na njaa na wala hawana kiu ya haki, piga ua nenda uendako, hakuna kushibishwa. Lakini wenye njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa. Sasa kipindi tulicho nacho, wangapi wana njaa na Mungu? Wangapi wana kiu na Mungu? Tupate wapi leo watu wenye njaa, wenye shauku ya kumtaka Mungu, watu wenye kiu, wenye wanatamani kushinda nyumbani mwa Bwana? Wanafika mahali nyumbani wanahama, wanahamia kanisani, wanamtaka Mungu. Wana matatizo, lakini nataka nikwambie wanatamani kuombewa tu. Ndio shida ya Wakristo wa leo. Mimi nakumbuka miaka yetu ile, mimi nilikuwa silali nyumbani, nilikuwa nalala kanisani, na lile kanisa lenyewe lilikuwa la mabenchi. Kulala nyumbani, kalale kitandani. Nalala kitandani na starehe gani? Nimefanikiwa nini? Nina nini mpaka niende nikalale nyumbani? Nilikuwa najiuliza, sijaoa, nalala nyumbani. Nina matatizo makubwa.
Maisha sijayaelewa, nalala nyumbani. Hivi najitafutia mkosi. Sasa vijana wa leo wako hapa, wengine hata kuoa hawajaoa na wengine hawajaolewa. Wanalalia mpaka vitanda vinavunjika. Alafu anataka Mungu amtoe, amchomoe. Kwa CV zipi? Ngoja nikwambie, Mungu hana upendeleo. Unalala mpaka kitanda kinavunjika na maisha yako yatavunjika. Mungu anasema Mungu hadhihakiwi. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Unapanda kumtafuta Mungu, Mungu anaonekana. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na kila amuonaye Bwana atapata kibali. Unataka kibali kazini kwako? Unataka kibali kwenye biashara yako? Unataka kibali kwenye masomo? Unataka kibali kwenye maisha ya aina gani? Mtafute Bwana. Yaani hata Roho Mtakatifu panahitajika kumtafuta. Unajua watu wengine wanafikiri Mungu anaposema Mungu amemwaga, hii ni ahadi yetu. Hakuna ahadi isiyokuwa na masharti. Mungu ametoa ahadi ziko nyingi tu. Nitakuponya, nitakufanya hivi. Nataka nikwambie kuna mambo ya kufanya ili ahadi ya Mungu iweze kutimia. Sasa mchungaji anasema nini? Kamuulize Petro na wanafunzi wale. Yesu atawaambia, aliwaambia baada ya siku hizi chache mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Walifanya nini? Waliamua kuhama nyumbani, wakahamia Yerusalemu. Tena kwenye lile jengo. Biblia yangu inaniambia walikuwa wakidumu katika kuomba kwa muda wa siku 9. Wanaombea nini? Wanaombea ahadi ile ambayo wameahidiwa iweze kutimia. Wana njaa, wana shauku, wanatamani kile ambacho Baba wa mbinguni amewaahidia kupitia Yesu Kristo kiweze kuwatokea. Walishinda hekaluni mchana kutwa. Na si ajabu hata usiku walishinda huko. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Wakristo wa leo wanasema mimi nitaishije? Yaani mimi nikalale kanisani, ofisa mzima. Unataka Mungu aonane na wewe, ni lazima ufike mahali na wewe ubadilike. Lazima uwe na kiu, uwe na njaa. Alafu lazima uwe na kiu, alafu na njaa ya namna gani? Ya haki. Unajua kuna watu wana kiu na njaa isiyo na haki. Mimi nazungumzia yenye haki. Maana yake ile iliyo katika mapenzi ya Mungu. Mungu asifiwe. Ukisoma Yohana 7 ule mstari wa 37 na mstari wa 38. Yohana 7:37 anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Akifanya nini? Akiona. Muulize jirani yako, wewe unaona nini? Yaani mtu akiona kiu, maji yako tele. Maji yako tele. Ukiona kiu ya kubatizwa, njoo ubatizwe. Na mbatizaji yupo, maji yapo na mbatizaji yupo, Roho Mtakatifu yupo na Yesu yupo. Kinachosubiriwa ni sisi. Anasema mtu akiona, maana yake uko uwezekano mtu asione. Na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39, hebu tuongeza ongeza wa 39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio, wale waliochaguliwa watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa naomba niseme hivi, Yesu alishatukuzwa na Roho alishakuja. Kwa nini usimpokee? Kwa nini usibatizwe? Kwa nini usizamishwe? Kwa sababu hakuna maisha mengine ya kumfurahia Mungu zaidi ya maisha ya kuwa katika Roho. Yaani ukitaka kumfurahia Mungu, I say, ndugu, ni lazima utafute namna ya kuhakikisha unabatizwa katika Roho Mtakatifu. Unajua hili kanisa kuna wakati waga natazama hili kanisa la watu wa Mungu waliokoka sasa hivi, waga natazama halafu nafika mahali mpaka najiuliza sijui tunaenda wapi. Unajua kanisa hili lilikuwa naitwa ni kanisa la kulia. Yaani ilikuwa naitwa ni kanisa la kilokole, wale wa kulia.
Yaani ibada zao zilikuwa zinatambuliwa kwa kilio. Sasa hivi vilio viko wapi? Sasa hivi kulia, muulize jirani yako, wewe ulilia lini? Lini ulibubujika? Sasa hivi mtu akibubujika ndani ya kanisa akaanza kububujika ibada ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, watamkalia kikao. Una matatizo gani? Kila ibada wewe unalia. Kila ibada unalia, una matatizo gani? Unakalishwa kikao. Kwa nini unaleta kitu kigeni? Yaani kuna kaustaarabu fulani hivi. Ibada za watu wa Mungu waliookoka zina fujo. Hazina ustaarabu. Unaweza kusema mchungaji anasema nini? Kamuulize Petro. Siku Roho Mtakatifu ameshuka, wale ambao hawajabatizwa wakasema hawa wamelewa. Kwa nini? Kile walichokuwa nakifanya kipo abnormal. Yaani walifanya kitu ambacho sio cha kawaida. Na walokole wakijaa Roho Mtakatifu mambo yao sio ya kawaida. Ibada zao hazina ukawaida. Yaani liturujia inawekwa pembeni, Mungu anainuliwa juu. Sasa leo watu ni wakame. Ni wakame, yani ni wakame. Unaweza mtu akasimama akaongoza ibada ya kusifu hapa na ibada ya kuabudu mtoto wa Mungu, akabadilisha wimbo huu, akaingiza na wimbo huu. Watu wanamwangalia tu. Wanaimba tu, wanatumia akili. Lakini kikawaida ukiwa umejaa Roho, nataka nikwambie bubujiko liko hapa. Yaani unaimba kidogo, unatembelewa. Unaiona ibada ni kama maji. Yaani ibada ina joto. Kabla mjamaliza mnakuta unabii unatoka. Mahali penye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu anaongea. Kuna watu wana shida, Roho Mtakatifu atasema kwa ajili ya shida zao. Na ndio maana tunamtaka mwenye ibada. Mwenye ibada hapa sio mchungaji. Mwenye ibada ni Roho Mtakatifu. Kanisa likimkosa Roho, nataka nikwambie ni kama kanisa ambalo limekosa macho. Na ndio maana lazima tunamhitaji Roho. Mungu asifiwe. Na mwenye kanisa anasema mtu akiona kiu, unaona nini wewe? Maana kuna watu wanafika sehemu wanajiona kama amefika. Ukizungumza habari ya Roho anasema, Roho mimi, kwani mimi ni mchungaji? Maana kuna wengine wanafikiri Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wachungaji. Na wengine wanafikiri labda Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya viongozi, wazee wa kanisa hivi. Mimi nianze kunena nena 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 nena, kwani mimi nimechanganyikiwa? Halo, wewe haujatembelewa na Roho. Yaani ukitembelewa na Roho Mtakatifu sio wewe. Yaani Roho atasema kupitia wewe. Na utakuja kujitambua baadaye. Ala, wakati wa huko chini makamasi yapo huko. Ulikuwa umevaa kasuti mkono mmoja umevuka umeenda hivi na mwingine ndio umebakia. Maana Roho Mtakatifu akikutembelea, yani hata akishuka hapa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kila mtu ata experience tofauti tofauti. Kuna wengine atajisikia kama kuna baridi na mjia. Mwingine anajisikia kama mwili moto unawashwa moto. Mwingine anajisikia kama mwili unatetemeka. Mwingine atapiga kelele, mwingine atacheka. Yaani kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kila mtu atahudumiwa tofauti tofauti. Hata hivyo kila mtu ameitwa tofauti tofauti. Alafu kila mtu ana nafasi yake katika namna ambavyo Mungu amemuita. Size utakavyojaza wewe ni tofauti na size nitakavyojaza mimi. Jamani, hata magari yote ukisimamisha bajaji pale, ukasimamisha na kagari kangu pale, ukasimamisha na gari ya maboko pale, ukasimamisha na lisem trailer pale, alafu zote zikafunguliwa, utasikia kilio. Utakasikia kabajaji na kenyewe lakini utasikia lile lisem trailer. Utafikiri nataka kuzimika, kumbe ni kwa sababu ya ukubwa wa injini. Na ukubwa wa injini kwa sababu ya mambo ya linalobeba, mizigo linalobeba. Kilio chake kinatofauti. Tukijazwa hapa vilio vyetu vinatofautiana. Haya ni magari yanawashwa. Wengine ni bajaji wako hapa hapa. Utasikia halo. Lakini nataka nikwambie, yani hata Roho Mtakatifu anaposhuka pia anatuhudumia kulingana na hali tulizo nazo. Yaani kuna mtu Hata akisema tu rakatatatata, kashamaliza. Yaani yeye kashahudumiwa, amemalizana na Roho. Kuna mtu mpaka alazwe chini kwanza. Na ndiyo maana kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu kuna watu wanaanguka chini. Na ukimwona mtu anaanguka sio kwamba ni pepo. Shida tuliye naye, unawaza kwamba mtu akianguka huyu ana pepo. No. Nguvu ya Mungu inaweza ikamwangusha mtu. Na inamwangusha kistaarabu. Wala hawezi kuumia. Wakati ananena, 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 anafika mahali anakuta hayuko balance. Ni kama amebebwa. Yaani anajikuta ni mwepesi. Alafu ule wepesi unaomjia, anajikuta hawezi akajisimamia. Atakuja kujishtukia baadaye sana. Anajikuta yuko madhabahuni mbele na hajawahi kuja madhabahuni hata siku moja tangu azaliwe kwenye kanisa lile. Aliyempeleka kule ni Roho Mtakatifu. Na saa nyingine akasema hapa nimefikaje? Kwa nini? Roho Mtakatifu alipochukua nafasi hakuwa yeye. Na lazima tufike hapo. Tunamhitaji Roho. Mungu asifiwe. Lakini sifa nyingine ya tatu, lazima awe ana imani ya kupokea. Hii ni sifa ya mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Lazima awe ana imani ya kupokea. Waebrania 11 ule mstari wa 6 anasema nini eti? Waebrania 11 mstari wa 6 anasema basi, 11:6 anasema lakini basi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, hebu sema lazima, lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunamjia Mungu kwa ajili ya ubatizo, ni lazima tuamini kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kutubatiza. Tumemjia Mungu, tunataka kujazwa na Roho Mtakatifu, lazima tuamini kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kunijaza Roho Mtakatifu. Yaani kinachotangulia lazima imani izaliwe. Na hata hivyo tunaongea ongea hivi, tunajaribu kutengeneza mazingira ya imani. Ngoja niseme hivi ili nikusaidie. Kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni hitaji. Tena ni hitaji muhimu kama mahitaji mengine ya kutoka kwa Mungu. Yaani kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni hitaji. Hebu sema ni hitaji. Yaani kama mahitaji mengine kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kanuni ya kupokea mahitaji kutoka kwa Mungu ni kwa imani. Sijui kama naeleweka. Wewe unaumwa, unatakiwa uombewe ili upone. Ni lazima uamini kwamba Mungu ataniponya. Yaani hilo sio swala la kuanza kubembelezwa. Tunapomwendea Mungu lazima kwanza tuamini. Kama hatujaamini tusimwendee. Unajua lazima tuisome Biblia tuelewe. Anasema amwendeaye Mungu lazima. Sasa mimi kwenye Biblia yangu neno lazima nimepigia mstari. Yaani maana yake hakuna mjadala. Either nataka au sitaki. Nataka nimwendee Mungu. Ni lazima nihakikishe naamini. Siamini niache kumwendea Mungu. Napoteza muda. Yaani nasema lazima afanye nini? Lazima aamini. Yaani lazima tuamini kwamba Mungu yupo. Tukishaamini sasa tumwendee. Na ndio maana mara nyingi mimi mgonjwa siombei mpaka Mungu anipe neema ya kuamini. Kwa sababu nikimuombea kama siamini hatapona. After all, si kila mgonjwa unatakiwa muombee. Sasa mchungaji sasa anaanza kuleta mafundisho mapya. Kwani Yesu alipokutana na wagonjwa wote aliwaombea? Wapendwa, tusaidiane. Yesu alipokutana na wagonjwa wote aliwaombea? Angalia uone, alifika kwenye birika la Bethesda, kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 5. Biblia inasema akamwendea. Kulikuwa kuna jamii ya wagonjwa, watu wenye matatizo mbalimbali, wako walio paralyze, wako viwete, wako vipofu, wako wengine wanaukoma, wako pale wanasubiri. Kuna saa malaika anatibua maji, mtu wa kwanza anayetumbukia kwenye yale maji aliyotibuliwa na malaika anapona ugonjwa wote. Sasa Yesu naye akafika. Na si ajabu walipomuona wakasema, hey, amekuja mgonjwa mwingine tena. Hiyo huyu mgonjwa mbona anatembea? Anaonekana kama sio mgonjwa, lakini naye amekuja. Sijajua ana shida. Maana walikuwa wanaenda pale ni wenye matatizo tu. Lakini siku ile Yesu naye akatembelea. Akaingia. Na alipofika pale, Yesu akawaangalia, akawaangalia. Yale majamaa menyewe yanasubiri malaika aje atibue maji. Kumbe wametembelewa na mkuu wa malaika wote.
Wao wanasubiri malaika, kumbe ameshakuja. Hawana taarifa, hawaelewi. Yesu akaangalia, Biblia inasema hali akijua hali ya mtu mmoja alikuwa ameparalyze, ana miaka 38. Yesu akamwendea huyo. Wagonjwa wengine wako wengi, hakuweza kuwagusa. Akamwendea tu yule, na alipomwendea yule, alipofika pale akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Unajua yule jamaa hakusema ndio wala hakusema hapana. Alichosema, alianza kulaumu ndugu zake. Akasema, unajua mimi sina mtu wa kunisaidia. Yaani majibu yaliyotolewa ni tofauti na swali aliyoulizwa. Yesu amemuuliza, unataka kuwa mzima? Hata leo Yesu akikuuliza, je, unataka kuolewa? Wote wanaume wananikataa. Mimi nimekuuliza unataka kuolewa, jibu ndio au sio. Wacha wenda wazimu. Anasema, unajua mimi pale kanisani wananiona kama sifai. Unataka kuwa tajiri? Unasema sisi kwenye ukoo wetu hakuna hata mtu anayemiliki hata basikeli yenye pancha. Yesu amekuuliza wataka kuwa tajiri? Sasa umeathiriwa na mazingira ulio nayo kiasi kwamba hata ongea yako imebadilika. Yesu anamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Akasema, Bwana mimi sina mtu. Zamu yangu inapofika anapita mtu mwingine. Nikienda alishachukua uponyaji, narudi tena. Kwa hiyo hali yangu hapa, shangazi amenikimbia, mjomba amenikimbia, hata washirika wenzangu amenikimbia. Sio hivyo tu, hata mashemasi na shemasi wa zoni yetu naye amekimbia. Yaani analaumu watu. Ngoja nikwambie jioni ya leo, ukikutana na Mungu usimlaumu mtu yoyote. Kesi imeisha. We mwagika, alafu Yesu atakumalizia shida zako zote. Uhitaji kwanza kusema, unajua hawajaniombea, walinisahau. Unataka kuwa mzima? Yesu alipoona huyu amechanganyikiwa kwa sababu ya matatizo ambayo amekuwa naye muda mrefu. Unajua matatizo yake yanaathiri mpaka unafika sehemu unaweza hata kutembea ukawa unatembea mtembeo fulani hivi wa kimatatizo. Yaani matatizo yanaweza kukuathiri kiasi kwamba ukaanza kuona kama watu wote wanakuona hivyo. Yaani unafika sehemu unajiona kama hauna maana. Yaani unajidharau kiasi kwamba ukiona watu wanacheka, wanasema wananicheka mimi. Yaani ni matatizo yamekuchanganya mpaka umechanganyikiwa. Unawaona watu wote ni kama wanaona shida ulio nayo. Sikiliza, hawajaiona. Nataka nikutobolee siri jioni ya leo. Hawajaiona shida yako. Kwa hiyo usife moyo. Yesu alipoona ana maneno mengi akamwambia, wala hakumuombea, alimwambia beba godoro nenda nyumbani. Si ajabu alijiuliza, katoka wapi huyu? Kuja kuniambia mimi nibebe godoro wakati mambo ni kisimani. Leo nibebe godoro wakati watu tunateremka tunasubiri malaika atibue maji. Ikatoka wapi? Lakini inavyoonyesha kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu maalum. Akamwambia beba godoro kwenda zako nyumbani. Alinyanyuka naye akashika godoro. Kule kushika godoro alishapona wiki iliyopita. Yaani ni mzima, hakuna ugonjwa mahali popote. Alichomoka pale, wengine wanamtazama hawamuelewi. Nakumbuka hajatembea muda mrefu, alikuwa ameparalyze miaka 38. Jamani, ni umri wa mtu aliyeolewa na watoto karibia 5 6. Ndio jamaa anatoka kwenye kulala kuparalyze, ndiye anatembea. Angalia ile namna ya tembea yake, barabara yote ni ya kwake na godoro liko kichwani mwake. Alafu mbaya sana ilikuwa ni Sabato. Wakamuona wakuu wa dini, ha, unafanyaje Sabato unabeba godoro wewe? Nani anakuambia ubebe godoro siku kama ya leo? Akamwambia sikilizeni. Kwanza mchungaji hujaja kuniona muda mrefu. Usinitibue. Hapa nimechanganywa hapa. Nataka niwahi nyumbani ili nirudi kwenye ibada. Nimekutana na cha kukutana. Nimebadilisha maisha yangu. Mama yule saa ile haangalii mtu. Ana furaha huwezi kuieleza. Na Biblia kwa bahati nzuri haielezi alikuwa ni mama au ni mwanaume, haisemi jinsia. Akafika nyumbani akabadilisha nguo, akaoga, akamaliza, akapiga pamba nyingine. Akarudi kanisani, akaja akaingia kanisani kwenye sabato yao. Amechelewa lakini ibada. Ila alikotoka kachomolewa. Alipofika tu anakaa, Yesu huyo hapa. Yesu anamwambia angalia, umeshakuwa mzima. Usitende dhambi tena yasije akakupata aliyo mabaya zaidi. Akasema okay. Aliposikia hivyo aliondoka. Akamtafuta pengine mzee wa zamu. Anambia mchungaji atakuwa yuko wapi?
Yuko ofisini. Akaenda akawakuta kule, akamwambia mliniuliza kwamba aliyeniambia nibebe godoro ni nani? Akasema tulikuuliza unabeba godoro Sabato wewe? Akasema sasa nimemjua. Ni nani? Ni Yesu. Maana mara ya kwanza alikuwa hajui ni nani aliyeniponya. Sasa uponyaji wa namna huo, huo ni uponyaji wa kimiujiza. Haleluya. Lakini ahadi za Mungu zina masharti. Na Yesu alikuwa haponyi kila mtu. Kwa hiyo kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni hitaji muhimu kama mahitaji mengine ya kupokea kutoka kwa Mungu. Iwe ni uponyaji, iwe ni baraka. Kitu cha kwanza sharti uamini. Tusidanganyane. Unataka kujazwa Roho Mtakatifu, ndugu, umba imani. Yaani Roho Mtakatifu yuko hapa hapa. Tunaweza tukafanya ibada jioni ya leo tukakuacha hapa hapa mpaka mmalizane na Roho Mtakatifu. Utanena, utabadilisha lugha hii, utabadilisha lugha hii, kwa sababu dozi zinatofautiana. Matatizo yako lazima Roho Mtakatifu ayamalize yote. Na wengine anachukua muda mfupi anafunguliwa. Tukuyu tuliomba, tulikuwa tunafanya maombezi ya watu kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna bwana mmoja alijaa Roho siku tatu. Siku tatu hakuongea. Ananena tu kwa lugha. Limejaa kanisani, limenena mpaka limemaliza, ametoka pale anarudi nyumbani, hawezi kuongea Kinyakyusa tena. Alikuwa Mnyakyusa, hawezi kuongea. Kafurika. Akafika nyumbani, kufika nyumbani mke wake anamtazama, mume wangu vipi? Anasema hii kitu gani hichi? Mama alitoka mbio, akaja akasema, mchungaji, mume wangu ameharibikiwa. Nikamwambia kwa nini? Anaongea sijui malugha gani anaongea tu. Hata simuelewi baba. Nikamwambia amekukorofisha kwani? Hapana, ukimuuliza tu, unamuuliza kitu kizuri tu, anachokujibu mimi hata sielewi. Mwe jamani, mume wangu sijui nani kamchanganya. Mwe mbilile mchungaji nisaidie. Nikamwambia haya twende. Kufika pale nikamwambia we vipi? Kaka. Nikamwambia kajaa roho. Haleluya! Huyu kajaa roho, hajaharibika mume wako amepona, amejaa roho. Mumeo akijaa Roho Mtakatifu umempata mume wako. Mkeo akijaa Roho Mtakatifu umempata. Kwa sababu hayo ndiyo maisha. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, nataka nikuambie atayamonita maisha yako, atayachunga maisha yako, wala hautachepuka, utabaki kwenye njia kuu. Kwa hiyo ni lazima uamini. Lakini sifa nyingine, mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu lazima awepo mahali sahihi pa kupokelea ubatizo. Yaani lazima awepo mahali sahihi. Matendo 2 ule mstari wa kwanza anasemaje hapo eti? Nataka nimalize. Matendo 2 mstari wa kwanza anasemaje? Anasema hata ilipotimia siku ya Pentecost walikuwako wote mahali pamoja. Wapi eti? Yerusalemu. Ngoja nikuulize swali. Hebu fikiria kama Roho Mtakatifu angelikuja, angeliwakuta wanafunzi hawako Yerusalemu, nini kingetokea? Maana mahali sahihi ambako walikuwa wanatakiwa ilikuwa lazima wawepo Yerusalemu. Ndio mahali pao pa kukutania na ile ahadi ya Mungu ni Yerusalemu. Tena Yesu aliwaagiza akasema, nawasisitiza na waomba chonde chonde msiondoke Yerusalemu, muingojee ahadi ya Baba. Yohana alibatiza kwa maji na ninyi mtabatizwa baada ya siku sio nyingi, lakini msiondoke Yerusalemu. Walibakia mahali sahihi. Sasa kwetu sisi mahali sahihi pa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwenye uwepo wa Mungu. Mahali sahihi ni kuwa ndani ya Yesu. Uko nje na Yesu, nataka nikwambie huwezi kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mahali pako sahihi pa kupokea hichi kipawa cha Roho Mtakatifu ni lazima uwe ndani ya Yesu. Yaani maana yake lazima uwe umechaguliwa, uwe umeokoka. Ndio mahali pako sahihi. Ukijichanganya tu ukawa na michanganyo, mikorogo, Roho Mtakatifu hata kutembelea. Ndio maana Petro anawaambia wale watu baada ya kuwahubiri wakasema, tutendeje ndugu zetuni?
Petro akasema tubuni. Yaani cha kwanza tubuni. Alafu baada ya kutubu mkabatizwe kwa jina lake Yesu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake mahali penu pa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni ndani ya Yesu Kristo. Ukiwa nje na Yesu mtapishana na gari la baraka zako. Utapishana na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini sifa nyingine ya tano ya mwisho, lazima huyo mtu awe na utayari wa kutaka kupokea. Yaani utayari ni kitu kingine kabisa. Unajua kuna watu wanamwabudu Mungu mioyo yao iko Songwe. Unazungumza hapa, Biblia inasema, Yesu anazungumza anasema mnaniabudu kwa hasara. Mioyo iko mbali. Wao wako hapa, mioyo yao iko mbali. I see, mazingira kama yale sio rahisi ukapokea hichi kipawa. Kwanza hata utayari hautakuwa nao. Lazima, hii ni sifa ya mtu anayestahili kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Ni lazima awe na utayari wa kutaka kupokea. Ni lazima uwe na utayari. Utayari. Ile utayari, yani ule utayari wako. Unajua ule utayari ndio unaokufanya uweze kuponywa, uweze kupokea. Utayari wako. Na kwa bahati mbaya wakati mwingine unajikuta unazungumza na watu, watu wako nyumbani kabisa wanaosha vyombo. Yaani saa nyingine unaweza kumuuliza hapo, hivi nilikuwa nasema nini? Anasema samahani mchungaji, sikuwepo. Kuna watu wananisumbua sana wananidai hela. Yaani hayupo, alishaondoka. Ule utayari, ile awareness yake. Hicho ndicho ambacho Biblia inamaanisha utayari. Lazima uwe na utayari. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31. Wakorintho wa kwanza 12:31. My God. Anasema takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Anasema takeni sana. Yaani ule utayari, taka sana. Yaani hata kubatizwa katika Roho Mtakatifu, taka sana, tamani sana. Uwe na utayari wa kwako mwenyewe. Yaani mtu aliye na utayari, nataka nikwambie, hahitaji kuhamasishwa sana. Kwa sababu tayari ameshajihamasisha hata kabla ya kuhamasishwa. Lakini tuangalie Wakorintho wa kwanza pia sura ya 14 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Na kutaka sana karama za rohoni, na kutaka sana, na kutaka sana. Jioni ya leo nataka nikwambie kiwango chako cha utayari kinaweza kikaamua ukutane na ubatizo ama usikutane nao. Yaani hapa naweza nikaongea mpaka ukafika sehemu kaanza kulala usingizi. Kama hauna utayari hakuna kitakachotokea. Yaani ule utayari wako, utayari wako, utayari wako hata kwenye ibada, kukutana na Mungu kuna kutegemea wewe. Na maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Na wakati mwingine tunajiandaa kukutana na Mungu tukiwa nyumbani. Tena unamwambia Mungu nataka nikutane na wewe kwa staili hii, kwa staili hii, ukiwa nyumbani. Unafika kanisani hukusema chochote, unataka ukutane na Mungu, umechelewa. Kwa hiyo ule utayari wako kutaka sana na kutaka sana karama za rohoni. Unataka kiasi gani ujazwe na Roho Mtakatifu? Unatamani kiasi gani Roho Mtakatifu akubatize? Una njaa kiasi gani? Ile shauku yako, ule utayari wako, hizo ndizo sifa. Na nataka nikwambie, unaweza ukajazwa hapa hapa na unaweza ukajazwa ukiwa nyumbani. Tunashuhuda watu walijazwa wengine wakiwa wamelala usingizi. Amelala anaota, yuko kwenye ibada tena akaja kwenye ndoto kwenye ibada. Alafu ibada ikaanza kufanyika ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, akajaa. Yuko usingizini akaanza kunena kwa lugha. Mpaka anatoka kwenye ndoto ananena kwa lugha, amejaa. Yaani ule utayari wako unaweza ukakufanya ukajazwa hapa hapa ama ukajazwa hata ukiwa nyumbani. Mungu anachoangalia ule utayari. Anasema mtu akiona kiu na aje kwangu. Yaani unaweza ukaja kwake ukiona kiu. Hata kwenye ibada hii Roho Mtakatifu yupo.
Na Yesu yupo. Umeona kiu? Uko tayari? Una shauku? Una hamu kiasi gani? Unatamani, umechoka kuishi maisha hayo. Unajua lazima tufike mahali useme nimechoka kuishi maisha ya ukame. Yaani nimechoka kuishi maisha ya kuhangaika, maisha ya ukame. Nataka mafuriko ya Roho. Nataka kujazwa Roho. Na ukamwambia Mungu nijaze Roho. Mungu nijaze Roho. Unajua ukifika mahali ukatamani kujazwa, unaweza ukafika mahali ukasema leo silali mpaka unijaze. Alafu na Yesu atakujaza. Shauku yako. Tunatofautiana tu. Ndio maana nimetangulia nimesema wakati mwingine kijana hajaoa au hajaolewa, unalala nyumbani. Kwa uzuri upi? Kwa faida ipi? Hapa ndipo mahali pa kulala. Tena na madirisha yako wazi, ndio mahali pazuri. Kwa sababu utakuwa na hasira ya kumuomba Mungu. Nataka nikwambie ile hasira ya baridi, unasema Mungu, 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 Mungu. Unalia hata kabla ya kulizwa. Kwa sababu ya mazingira. Alafu na Mungu anaangalia. Ngoja nikwambie, tunaenda mlimani kuomba. Kule hakuna madirisha. Huwezi kwenda mlimani kuomba kama haujawa na shauku na Mungu. Njaa. Unaona kabisa kama mazingira anayoomba ni kama hayanitoshelezi. Nataka niende mahali pa upweke fulani hivi. Alafu ni sensi uwepo wa Mungu. Kuna mahali unaenda. Nilienda mlimani, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilikuwa ni siku ya tatu. Nataka nikuambie kule niko peke yangu mlimani. Niko kwenye pango. Usiku wa manane. Unasikia sauti ya wanyama hawa na wanyama hawa. Nataka nikuambie, hebu niambie utamsogelea Mungu kwa kiasi gani? Yaani niambie. Unajua kuna wakati nataka nikwambie unaombea maombi sebuleni. Alafu umeweka na juice mezani. Hey! Unasahau hata kama ulikuwa unaomba. Yaani ndio maana unasema tu Baba katika jina la Yesu, amen. Unalala usingizi mlimani kwenye mazingira hayo. Yaani nimekaa hivi nikasikia kaka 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 kaka. Nainua macho naangalia hivi, naliona joka linakuja. Joka, alafu nina siku kadhaa sijala sijanywa, niko mlimani. Hata kukimbia siwezi. Joka linakuja kaka kaka, linaangusha nyasi. Niambie, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungemuita mtume au ungemuita Maria, ungemuita mama au baba? Mimi nilifunika macho nikasema Yesu. Alafu unajua, yani kadri unapomtafuta Mungu na unapomsogelea Mungu, nataka nikwambie hata maneno mengi mengi yanaondoka. Hata hii Baba katika jina la Yesu ni ugali tu. Nenda siku ya kwanza, ya pili, ikifika siku ya tano utakuwa ukisema Baba, unatulia kimya. Yaani unatulia kimya. Haleluya. Lakini nini? Unaitaka atmosphere ya Mungu. Unamtaka Mungu. Yule Mungu aliyeonekana kwa kina Petro yuko wapi? Tumesikia habari zake, tumesikia matendo yake, tumesikia miujiza yake. Huyo Mungu yuko wapi? Ngoja niwaambie, Mungu yuko hapa hapa. Anayetenda matendo hayo yote, miujiza hiyo yote ni Roho Mtakatifu. Yeye yupo na ndiye Mungu wa miujiza. Ni wewe tu, ni mimi tu, shauku yako. Yule anakanyaga, anaangusha majani, anakuja, namtazama, kichwa kinanilenga mimi. Nikasema tu Yesu. Nikafunika macho nikasema ngoja nisubiri aje afanye anachotaka. Sikutaka anza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya nini? Huo nao ni uchanga. Unajua kuna Wakristo wachanga. Yaani hata bundi akikanyaga kwenye paa la nyumba yake usiku anasema wachawi walinitembelea. Kwa nini usiseme Mungu amekutembelea? Yaani una sensi uwepo wa shetani badala ya kusensi uwepo wa Mungu. Unajua nyoka akaja akanisogelea mpaka hapa. Alafu sijui ni kitu gani kilimfanya akageuka. Yeye mwenyewe akageuka, akaenda hivi, akaenda hivi, alafu akaenda akakunja kule, akaendelea na safari. Nafungua macho naangalia, naona tu nyasi zinaanguka ziko upande huu. Naziona zile, nikageuka kichwa nikamwangalia. Nikafikiria bwana nataka anigeukia aenda mgongoni aje anipigie kwenye mgongo. Nikamwangalia, huyo akapotea kule. Mimi nikaendelea na maombi yangu. Maombi ya kule, nataka nikwambie, kama unamtegemea Mungu, yani unamtegemea Mungu kabisa kabisa. Yaani ukisema Baba katika jina la Yesu, inatoka moyoni. Unajua kuna Baba katika jina la Yesu, hata umesahau kama ulisema Baba katika jina la Yesu. Kwa sababu ya mazingira ulio nayo. Shauku yako, njaa yako.
Nataka niwaambieni ndugu zanguni wapendwa wa THM, tunamhitaji Roho. Yaani hakuna longolongo, hakuna Kiswahili, hakuna ujanja ujanja. Anayehitajiwa kwenye maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Na hii ni wiki ya Pentecost. Ni wiki ya Roho Mtakatifu na muamini. Wiki ya Roho Mtakatifu na Mkristo. Unaweza ukajaa kwa kiwango chochote. Ni wewe tu, ni shauku yako tu, ni maamuzi yako tu, ni namna unavyotaka. Unataka kiwango gani? Unataka kiwango cha kwenye viwiko? Unataka kiwango cha kwenye magoti? Unataka kiwango cha kwenye kiuno? Unataka kiwango cha kwenye mabega? Unataka kiwango cha kuzama ukabebwa? Ni wewe unatamani ujae kwa kiwango gani? Shauku ni ya wewe. Atakayeona kiu na aje kwangu anywe maji. Naomba usimame. Simama mahali ulipo. Simama. Jioni ya leo ni jioni njema sana. Nimejaribu kukuambia tu baadhi ya sifa, ziko nyingi zinazomsababisha mtu aweze kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Na kama sifa hizi zote unazo, wewe ni mtu sahihi. Wewe ni mtu sahihi. Ni swala muda tu. Wewe ni mtu sahihi. Yaani ni swala muda tu. Ni wewe ni mtu sahihi. Ni wewe tu. Hata kama ulijaa juzi, ulijaa wiki iliyopita, tunahitaji kujazwa leo hadi leo, kesho na kesho kutwa. Ni lazima ujifunze kujaa na kuendelea kujaa na kuendelea kujaa na kuendelea kujaa. Ukisoma kwenye Biblia, akina Petro walikuwa wamejazwa siku ya Pentecost. Sura ya 4 alijazwa tena. Sura ya 3 alijazwa, sura ya 4 mwanzoni kabisa alipoitiwa baraza akaulizwa kwa nguvu gani mnafanya haya na haya na haya. Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akaanza kusema. Baadaye tena mstari wa 31 Biblia inasema wakajaa tena Roho Mtakatifu. Wale wapendwa walikuwa wanajaa, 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 wanajaa. Na ukijazwa na Roho Mtakatifu utabadilishwa hata ongea yako, utabadilishwa maisha yako. Ule ustaarabu ulio nayo, yale maombi ya ukame, yale maombi yasiyokuwa na ladha, yale maombi yasiyokuwa na bubujiko yatakuondoka. Utaletewa maombi yenye bubujiko, utaletewa maombi yenye shauku, utaletewa maombi ya kuzama, utaletewa maombi ya kuingia kilindini. Utabadilishwa, utavikwa uwezo utokao juu. Kuvikwa maana yake ni kuvalishwa. Utavalishwa uwezo utokao juu. Nataka tuombe na wewe. Pita mbele hapa. Naomba watu wote njoo mbele hapa hivi. Karabasaka rapasaka. Njoo tu, wewe panga tu mstari. Panga mstari. Yaani lazima uumbe kiu, uumbe shauku. Tutakuwa tunamuomba Mungu atubatize. Tunahitaji kujazwa. Mimi mchungaji nahitaji kujazwa. Wachungaji tunahitaji kujazwa. Wazee wa kanisa wanahitaji kujazwa. Mashemasi wanahitaji kujazwa. Viongozi wa idara wanahitaji kujazwa. Wako wapi akina Filipo wa leo? Vijana waliojaa Roho Mtakatifu wenye uwezo wa kupindua mji wako wapi leo? Leo wako wapi? Wako wapi akina Stefano? Watu wenye msimamo, watu wasioyumbishwa, watu wenye kumuinua Yesu hata kwenye mazingira magumu. Wako wapi leo? Leo kuna ukame, leo kuna hali ngumu ya maisha ya kiroho. Watu tumekuwa na ufahamu wa kuyajua maandiko, lakini hatuna Mungu wa maandiko hayo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Siku ya Pentekoste aliwakuta wapendwa wenzetu wakiwa na njaa. Sijui kama walikuwa wamefunga au walikuwa hawajafunga, lakini walikuwa na njaa, lakini walikuwa na kiu, walikuwa wanatamani, walikuwa wanamuomba, wanamsubiria. Unasubiri nini wewe? Unangojea nini wewe? Una shauku ya nini wewe? Jioni ya leo, tamani mguso wa Yesu, tamani mguso wake. Yeye ndiye atakayewabatiza watu wake katika Roho Mtakatifu. Yeye atakuzamisha, yeye atakuzamisha, yeye atakuzamisha, yeye atakuzamisha. Ni shauku yako. Fungua kinywa chako. Unaweza, kama kuna mahali unajua umemkosea Mungu, mwambie Bwana nisamehe, niko hapa. Unaweza ukaanza kumwambia Bwana asante. Ukianza kumshukuru, nataka nikwambie Roho Mtakatifu anashukuriwa. Unapomshukuru tu unasema Yesu asante, niko hapa, niko tayari. Nataka nikwambie kuna watu hawataongea Kisafa, kuna watu hawataongea Kiingereza, kuna watu hawataongea Kikinga, kuna watu hawataongea Kichaga. Utaona lugha ya Mtakatifu anapofanya hayo, kama kuna nguvu za giza, mapepo, majini yataanza kuondoka menyewe, yataanza kuondoka menyewe. Kama kuna vifungo, kama kuna udhaifu, kuna magonjwa mengine nyuma yake kuna roho, kuna maisha mengine nyuma yake kuna roho, roho ya mateso, roho ya kifungo, roho ya mahangaiko, roho ya kuteseka. Maroho mengine yanakuondolea kibali. Wewe jiachie kwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Achilia moyo wako, na mimi naenda kuomba na wewe. Achilia moyo wako, mwambie Yesu, zungumza, fungua kinywa chako, usinyamaze. Fungua kinywa chako, mwadhimishe, mwambie niko hapa, naomba nijaze. Mwambie tu, mweleze, mwambie Bwana. Biblia inasema walidumu katika kuomba. Omba na wewe, mwambie Roho Mtakatifu, nijaze leo, nikutanishe na wewe leo. Roho Mtakatifu, niko tayari. Fungua moyo wako, achia moyo wako, achia mambo mengine. Mwambie Roho akutembelee, mwambie nguvu zake zikutembelee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu. Hili ndilo kanisa lako la THM. Unaona wadada hawa, unaona wamama hawa, unaona wababa hawa. Wewe ndiye Roho wa kanisa, unatuvika uwezo, unatuvika nguvu, unatupa ufahamu, unatusaidia kuvuka kwenye vivuko tulivyo navyo. Roho Mtakatifu, karibu sasa, karibu sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rapakasaka ripokosaka rapa ripakasaka rapo ripokosekerepo ramandayasaka yandoroboseke ropokoseke ripapasaka yandarabakosi rimandarabakosika ripakasaka roborobosika yandarabakosika. Yesu, Yesu, ripokoseke ribo yandarabakosika. Karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa. Nikuombe mchungaji, tutawaombea watu hawa. Sisi kazi yetu ni kuweka mikono juu yao kama ishara ya kuwabariki. Roho Mtakatifu atakuja juu yao sawasawa na shauku yao, sawasawa na imani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ropokoseke rapakasaka yandoroboseke rapakasaka ritokobosika yandorobokosika, kwa damu ya Yesu. Kandarabakasaka yandorobokosika. Yesu akujaze, Yesu akubatize. Pokea hiyo kwa damu ya Yesu. Pokea uviko, uwezo utokao juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ropokoseke ropokosoko rapakasa yandarabakosi yondorobokosoko rababababoso yandarabakosika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ropokoseke yandarabakasika, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu, kila mapango, nang'oa mapango. Yesu mjaze, jaza roho. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Katika jina la Yesu. Bwana akuguse, Bwana akuguse. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, gusa watu wako Bwana, gusa watu wako katika jina la Yesu.
Ropokoseke yandarabababoso yandarababoboso yandarabababoso yandarababoboso.
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea, pokea ujazo, pokea uwezesho katika jina la Yesu, pokea, pokea nguvu, pokea, pokea ujazo katika jina la Yesu.
Yesu akujaze, Yesu akujaze, ujae, ujae, ujae. Hey, kwa jina la Yesu. Ropokosika yandarabakosika yandarabakosika. Hii ni nguvu ya kukusaidia, nguvu ya kukuwezesha kwa jina la Yesu.
Bwana akujaze, Yesu akujaze, Yesu akujaze, pokea, pokea katika jina la Yesu.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu, pokea roho. Yesu akujaze, ujae sasa.
Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akujaze, Bwana akujaze, pokea nguvu, pokea ujazo, pokea umwagiko, umwagiko wa Roho Mtakatifu.
Ropokoseke yandarabakosika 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 rapakasaka yandorobobosika yandarababosika yandorobobosika, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana akujaze, Bwana akujaze katika jina la Yesu, Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akutokee, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze katika jina la Yesu.
Pokea sasa, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Pokea, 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 pokea ujazo, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu.
Bwana akubatize, Bwana akubatize, Bwana akubatize, Bwana akubatize, Bwana akupe tena. Umba kiu, umba shauku kwa jina la Yesu.
Bwana akujaze, Bwana akutokee, Bwana akujaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho yupo kwa ajili yako, Roho yupo kwa ajili yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea katika jina la Yesu, pokea, pokea, pokea ujazo, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ropokoseke rapakashaka yandorobobosika, kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa chako, usinyamaze kimya, mwambie Yesu asante. Na wewe huo unaomba, Roho Mtakatifu anatumia kinywa chako kupokea, kunena hata kwa lugha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea nguvu, pokea ujazo katika jina la Yesu. Bwana akutokee, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akujaze katika jina la Yesu, katika jina, katika jina la Yesu, katika jina
Ropokoseke rapakasaka yandorobobosika yandarabakosika ropokoseke.
Roho Mtakatifu husika, husika, husika kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Pokea tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakasaka, Indorobobosika, Yandarababosika, Yandarababosika, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Pokea sasa, pokea ubatizo huu, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kwa jina la Yesu. Ropokoseke, rapakasaka, yandarabakosika, yondorobobosika, yandarabakosika, yandarabakosika.
Pokea ujazo, pokea
Pokea double, double portion, pokea maradufu, pokea Yesu akujaze, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea sasa, pokea sasa, Bwana Ropokoseke, roposokoria, yamandarabakasa, yandarababobo, yondorobobosika, yandarababobosi, rikobobosika, rapakasaka, yondorobobosika, rokosoko, rapakasaka, kwa damu ya Yesu, pokea ubatizo, pokea ujazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ropokoseke, yandaraba, yondoroboboseke, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana Bwana Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Bwana pokea, pokea, pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea ujazo, pokea uwezesho wa kimungu, pokea uwezesho wa kimungu. Bwana kutokee, Bwana Yesu upokee, Bwana Yesu utokee, Bwana Yesu jaze, Bwana Yesu achilia, achilia kipawa, achilia ujazo, Bwana Yesu achilia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Bwana akujaze maradufu, upako mara mbili, upako zaidi, upako zaidi, robobobose, yandarabaka, yandoroboboseke, robokosoko, rapakasaka, rapokoseke, rapapaposi, yandarabaka, robokoso, rapakasa, robokoseke, yandarabakosi, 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 yandarabakosi.
Pokea, pokea neema, pokea ujazo. Bwana kutokee, Bwana kujaze, Bwana kutokee, Bwana kujaze, Bwana kujaze. Pokea uwezesho, pokea umwagiko wa Roho Mtakatifu, pokea, pokea Bwana aje juu yako, Roho Mtakatifu akutokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea kipawa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Robokosoko, rapakasaka, yandarababosika, robokoseke, robokoseke, robokosoko, ramanda, yandarababos, yandarababos, yandarabakasika, kwa damu ya Yesu.
Pokea, pokea nguvu, pokea uwezesho, pokea nguvu, pokea mamlaka, pokea, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea kipawa, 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 kipawa cha Roho Mtakatifu.
Pokea, pokea uwezesho, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea ujazo katika jina la Yesu.
Bwana akubatize, Bwana akuvike uwezo utokao juu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana kutokee, Bwana kupokee, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kupokee katika jina la Yesu.
Kandorobokosika, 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 kandarabakasu, karababobosi, karabababasu, karababababa.
Pokea, pokea uwezesho, pokea ujazo, pokea katika jina la Yesu. Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kutokee katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yondorobokoseke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea sasa, pokea sasa. Yesu akubatize, Yesu akubatize, akubatize, akupe lugha mpya, akupe neema.
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu.
Pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila nguvu, kila mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kujaze.
Robokosoko, rapakasaka, yandarabakosi, yandorobobosi, yandarababosi, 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 yandarababosi.
Yesu, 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 jaza, jaza, ponya, ponya Bwana, tetea Bwana, achilia uwezo wako Bwana, safisha Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ondorobosaya, moto wa Roho, fire! Yesu akuguse, fire kwa damu ya Yesu, fire kwa damu ya Yesu, fire kwa damu ya Yesu. Rabakasaka, yandorobobosika, yandarababosika, yandarababosika, yandorobobosika, robokosoko, yandarababosi, yandarababosi, yandorobobosi, yandarababosi, yandarababosi.
Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kuinue, Bwana kujaze katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu akujaze, ujae tena, ujaze tena, ujaze tena, ujaze tena, ujaze tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana achilia, Bwana achilia, achilia ujazo.
Roho Mtakatifu husika na maisha ya mama huyu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Bwana kutokee, Bwana kujaze upya, Bwana kutetee upya, Bwana kujaze, Bwana kufurikishe nguvu za Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea sasa, pokea sasa. Double power, double power, double power, double power, double power, double power, double power. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu pita ndani yake, pita ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kujaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea maradufu, pokea zaidi, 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 pokea zaidi kwa jina la Yesu.
Bwana kutokee, Bwana kujaze nguvu za Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, shuka juu ya mtoto wako, shuka juu ya mtoto wako.
Ropokosoko, rapakasaka, rapakasaka, ropokokoseke, yandarabakosi, ropopopoposi, yandarabakosi, yondorobokosika, ropokosoko, rapakasaka, rapakasaka, ropopokosaka, rapakasaka, yandarabakosika, yandarababobosika.
Yesu, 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 Yesu.
Double power kwa jina
Pokea maradufu, pokea maradufu, pokea maradufu, pokea maradufu. Bwana akubatize tena, akubatize tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, achilia nguvu zako, achilia uwezesho wako, achilia mamlaka yako, achilia nguvu zako Bwana, Bwana, Bwana. Yesu, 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 onekana, jaza Bwana, onekana.
Rapaka saka soko ramanda rabakosi yandarabako yaborobokosi yandarabakosi yandarabakosi.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akushukie, Roho Mtakatifu akujaze, akujaze uwezo, akujaze nguvu, akujaze katika jina la Yesu.
Endelea kuomba. Kadri unapoomba unaendelea kujaa, unaendelea kufurika, unaendelea kujaa, unaanza kuona hali inabadilika. Kadri unapojiachilia, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, mwambie Yesu, taka sana, tamani, uwe na shauku, umba shauku, uwe na njaa, uwe tayari.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea uwezesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea huo, pokea huo, pokea huo Roho Mtakatifu huyo, huyo Roho Mtakatifu, pokea, atakufungua, atakuweka huru, atakutulia mizigo, utajiona mwepesi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Likarababusaikarababusaika, likarababusaika, Likarababusekatasaikarabo, likarababusaikatasaikarababuse, lusaikarababusekaitose, landosakarababusaika, likarababusaikatasaikara, olikarababusaika.
Rakapakashaka.
Mungu wangu, Mungu wangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuna njaa na wewe, tuna kiu na wewe, tuna shauku na wewe, tuna njaa ya haki, tuna shauku ya haki. Bwana, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya. THM Bwana, tunakuhitaji. THM tunakuhitaji. Bwana Yesu, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu, achilia vipawa, achilia nguvu, achilia neema katika jina la Yesu. Baba, endelea kufanya, endelea kufanya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na kukabidhi kanisa hili. Roho Mtakatifu, I hand over this church to you. Roho Mtakatifu, na kuachia kazi hii, na kuachia kanisa hili. Roho Mtakatifu, na kuachia wewe, fanya utakacho. Roho Mtakatifu, achilia mafuta, achilia nguvu, achilia uwezesho. Likarababusaika, likarababusaika, likarababatasaika, losaika, landosaika, rababusaika. Olikarababusaika, likarababusaika tosaika, lando saika rababusaika tosaika. Baba, usiache, usiache Bwana, hata tunapotoka mahali hapa, endelea kuzungumza na watu wako, endelea kuwatembelea watu wako, hata katika usiku wa leo, endelea kuwatembelea watu wako, endelea kutenda jambo jipya katika maisha yetu, katika maisha yetu. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana. Likaraba saika to saikaraba, likarababu saika to